Yangu ni wewe, uzima wangu ni wewe, sina ya kutegemea ila wewe Yesu. Jambo la pili na la mwisho kwa leo, kabla tujaenda kuomba, kwa nini tufanikiwe kiuchumi? Kwa nini tufanikiwe kiuchumi kama watumishi wa Mungu? Why should we succeed economically? Why should we have economic prosperity as servants of God? Kwa nini sisi kama watumishi wa Mungu tufanikiwe? Why? Leo nataka tujibu hilo swali, alafu kesho tutaanza sasa mambo ya kuyaishi ili tufanikiwe kiuchumi. Kwa nini kama mtumishi wa Mungu ufanikiwe? Namba moja, kama watumishi wa Mungu lazima tufanikiwe kwa sababu za kiagano. Lazima tufanikiwe kwa sababu za kiagano. Agano letu na Mungu kama watumishi wake linataka tufanikiwe kiuchumi. Narudia tena. My God, naomba uwe unaelewa na unashika haya. Narudia, kama watumishi wa Mungu inatakiwa tufanikiwe kiuchumi kwa sababu za kiagano. Agano letu na Mungu linataka tufanikiwe kiuchumi. Agano letu halitaki sisi kuwa maskini. Unanisikia Eva? Agano lako na Yesu linadai wewe ufanikiwe kiuchumi. Halo, halo, halo. Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Ramandoroboshanda labo. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na ule mstari wa 18. Mahali pale neno la Bwana linasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako. Ili alifanye imara agano alilowapa baba zako kama hivi leo. Naomba unisikilize. Baba yetu wa imani Ibrahim hakuwa na njaa. Haleluya. Na hapo anasema ufanikiwe kiuchumi. Agano linataka, agano tuliloingia na Mungu linataka sisi tufanikiwe kiuchumi. Naomba unisikilize vizuri. Agano letu sisi wana wa Bwana Mungu wa majeshi linataka tufanikiwe kiuchumi. Na Mungu anasema, Mungu anatupa nguvu za kupata utajiri ili aimarishe agano. Maana yake kama tusipofanikiwa kiuchumi, agano letu halijaimarishwa na Bwana. Narudia. Kama tusipofanikiwa kiuchumi, agano letu na Mungu halijaimarishwa, ni dhaifu. Kwa lugha nyingine, kama tusipofanikiwa kiuchumi, mahusiano yetu na Mungu ni mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Nisikilize tena.
Agano ni mahusiano yetu na Mungu. Maana yake kama tusipofanikiwa kiuchumi, mahusiano yetu na Mungu hayako sawa. Narudia tena, narudia tena. Kama tukiendelea kutegemea kukopa kila siku, kila kitu ukope, maana yake mahusiano yako na Mungu yako hovyo, kwa sababu Mungu hawezi kukubali wewe unakwenda kijijini unakopa, unarudi unakopa, sendofu kushona gauni unakopa, sijui kununua sofa ndani unakopa, sijui kwenda saluni unakopa, sijui mpaka sadaka unakopa. Tafsiri yake mahusiano yako na Mungu hayako vizuri. Mahusiano yetu na Mungu yakiwa vizuri, kuna level tutatoka, kuna level tutaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Narudia tena, kama tusipofanikiwa kiuchumi, maana yake mahusiano yetu na Mungu hayako vizuri. Mimi mchungaji wenu, baba yenu, nimeshasema mimi kumiliki gari lazima, kumiliki nyumba za kutosha lazima, na hapa Simike nitakuwa na nyumba ya kwangu. Nisikilize kwamba nitakuwa ninalala haikuhusu, nitakuwa nakaa hapo haikuhusu, lazima niwe na nyumba hapa, na kule nilikonunua kule najenga. Usiseme zitakuwa nyingi, haikuhusu. Chunya lazima niwe na mashamba ya kutosha, ya nini haikuhusu. Lazima niwe na mifugo ya kutosha, ya nini haikuhusu. Lazima niwe na vyanzo vya kutosha, angalau kwa mwezi vinaniletea milioni 5 zinakuja tu, mimi nimetulia, naendesha gari. Mimi nimejipanga na Yesu wangu. Kama wewe hujajipanga na Yesu wako, shauri yako. Na namshukuru Bwana ameniokoa wakati kijana. Kabarabo sakarabo rimanda ramako. Kama ningeshindwa ningeanza kusema ninge ni upumbavu wangu, kwa sababu Yesu ameniokoa na miaka 17. Nina akili zote, najua cha kufanya, najua ambacho sio cha kufanya. Nikishindwa ni upumbavu wangu, sio shida ya Yesu. Karamana. Mwambie jirani yako, wewe umejipanga na Yesu wako? Wewe agano lako na Yesu wako vipi? Eh? Usiseme mimi mzee, hakuna cha mzee hapa. Wote ni vijana kwa Yesu. Sema amina. Okay. Note. Zingatia mambo yafuatayo. Moja, andika. Agano langu na Mungu linafanywa imara kwa mimi kufanikiwa kiuchumi. The more you succeed economically, the more the covenant is strong. Nimetoka nje kidogo, si ndio? Haya, sasa hivi nitakuwa naongea mpaka Kifaransa kwa sababu nimesoma na Kifaransa mimi. Kadiri unavyofanikiwa kiuchumi ndivyo ambavyo agano lako na Mungu linakuwa imara. Kadiri unavyoshuka kiuchumi, maana yako mahusiano yako na Mungu yanazidi kudorora. Because in the Bible hakuna mtu hata mmoja ambaye aliweka agano lake vizuri na Mungu hakupanda, hakuwa imara kiuchumi.
Wote ambao unawaona wako tofauti ni kwa ajili ya kukufundisha tu. Usiseme Lazaro alikuwa masikini akaenda mbinguni. Yule Yesu alimtolea mfano, palikuwa na mtu mmoja tajiri na mtu mmoja masikini. Ile sio tiketi ya kwamba wewe uwe masikini. Alikuwa anamfundisha somo. Pengine alimwandaa Lazaro kwa ajili ya kufundishia watu ili wakiwa matajiri wasiwatese wasio nacho, wawasaidie. Lili lilikuwa somo, sio ujitetee kuwa masikini. Umasikini sio fungu letu. Karamando robo shakarabasi. Kuna mtu unanielewa? Hivi mnamwelewa Roho Mtakatifu? Masikini sio fungu lako wala sio fungu langu. Lazaro aliwekwa kuwa sample tu ya kutufundisha kwamba tukiwa matajiri tusiwasahau masikini, tusiwanyanyase. Lakini sio tiketi ya kwamba tuwe masikini. Kwa hiyo agano lako linafanywa imara kwa wewe kufanikiwa kiuchumi. Eleza mambo yako upate haki yako. Kufanikiwa kiuchumi ni haki yako, sio swala la kuomba litokee au lisitokee, ni haki yako. Haki tunaidai. Haleluya. Noti nyingine, nikiwa dhaifu kiuchumi, manake agano langu na Mungu bado ni dhaifu. Usikatae. Tatu, ishara mojawapo ya kwamba agano lako na Yesu limekuwa imara ni kufanikiwa kiuchumi. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Leo tunaanza, tunaweka msingi. Sura ya 8 mstari wa 9. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 8 mstari wa 9. Mandara Makuria. Mungu transform. Mungu badilisha maisha ya watu wako. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 8 mstari wa 9. Neno la Bwana linasema, maana mmeijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Yesu alikuwa masikini ingawa alikuwa tajiri, akawa masikini ili sisi masikini tutoke kwenye umasikini tufanikiwe kiuchumi. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Yesu aliishi maisha ya kimasikini, sio kwa sababu alikuwa masikini, kwa sababu alikuwa anachukua umasikini wako ili akurithishe utajiri wake. Come on, kanisa. Come on, watoto wa Yesu. Yesu alikuwa masikini sio kwa sababu alikuwa masikini. Aliuishi umasikini kama njia ya kuchukua umasikini wako ili akurithishe utajiri. Umasikini sio fungu lako, utajiri ni fungu lako. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Lazima nifanikiwe, tena nifanikiwe sana, na watoto wangu wote lazima wafanikiwe, tena wafanikiwe sana, na uzao wangu wote lazima wafanikiwe, tena wafanikiwe sana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uzao Na ya kutegemea ila wewe tu. Uso wako, uso wako wekwa na kuabudu na kuabudu. Agano letu na Yesu linataka sisi tufanikiwe kiuchumi, sio kuwa maskini. Namba 2, Mungu ni chanzo cha baraka. Okay. Baba yetu ndiye chanzo cha baraka. Haleluya. My God, my Lord. Sijui kama tunaelewana vizuri. Baba yetu ndiye chanzo cha baraka. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 10b. Karamandaraba. Neno la Bwana linasema nini? Shetani anasema, wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibarikia, na mali yake imeongezeka katika nchi. Wana wa Yesu lazima tufanikiwe kwa sababu Baba yetu ndiyo chanzo cha baraka. Shetani mwenyewe anajua chanzo original cha baraka ni Mungu. Tena Mungu wetu ni Baba, tena Baba yetu ni Yesu, tena Yesu wetu. Umasikini sio fungu letu, utajiri ni fungu letu. Hebu sema amina. Zaburi ya 24 inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Sasa nisikilize, hivi dhahabu Mungu anazitumia huko mbinguni? Eh? Huko mbinguni Mungu anatumia maziwa na asali? Huko mbinguni Mungu anakula samaki? Huko mbinguni Mungu anakula kitimoto? Huko mbinguni Mungu anakula supu ya mbuzi? Hebu mwangalie jirani yako, muulize, mwambie, umewahi ona ilipoandikwa kwamba Mungu anakula mbuzi? Umewahi ona ilipoandikwa kwamba Mungu alikunywa supu ya samaki? I'm asking you. Umewahi ona ilipoandikwa Mungu alivaa suti kali?